Ameamini.
Nimekuuliza swali nijibu.
Hapana, unajua hiyo ndio imekujibu kwa sababu vile
Kwanza nijibu hivi. Na unauliza hivi kidogo tu. Wewe ndio uliochagua Sunday ama ulikuwa imechaguliwa?
mimi nilikuta imechaguliwa na kwa nini?
Si ungechagua yako? Si andiko limesema mtu yoyote achague yake. Kwa nini umechagua ya wengine?
Hapana, sio hivyo.
Andiko limesema mtu achague yake, si ndio? Si ndio hadi andiko natumia? Umetumia andiko hiyo, kila mtu achague yake. Sasa hii ya Sunday ulichagua wewe ama ilichaguliwa?
Sio ati mtu achague siku yake. Yaani imani ile mtu ameamini, aiamini ni ya kweli. Unaona? Hebu soma hiyo maandiko Warumi. Inasema
Warumi 14:5. Mimi naomba hilo andiko tulitumie na wewe ndio tunajadili na wewe. Sasa wewe ni wa Sunday, uniambie hiyo Sunday ulitoa wapi? Kwa akili yako ama ulipata?
kwa hakika nilipata na nikaelewa.
Nani aliweka? Nani aliweka? Kidogo sasa hapo hapo. Kwa ukweli umekiri ulipata. Nani aliiweka? Mwanzilishi wa Sunday nani?
Ni Paul. Si alihubiri Roma. Kama unataka kusema ilitoka Roma.
Si mimi nasema, wewe ndio unafaa useme. Sasa mimi nakusemeaje? Wewe kwa mfano ulikubali ibada ya Sunday.
Mungu hajasoma hiyo andiko.
Ah, soma hiyo andiko hapo.
14:5 Warumi.
Ndio.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine aona siku zote kuwa ni sawa.
Ehe. Ndio. Ehe.
Kila mtu na adhimishe kati na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Na adhibitike kwa Haya, mpe. Haya, sasa kwa hivyo mtu anachagua siku yake hapo ama mtu anachukua ya wengine?
Ni hivyo tu. Hata kama ulikuta wengine wakifanya umeridhika na hiyo. Unajua?
Nimesema hivyo. Nimesema hivyo hapo.
Hata kama saa wewe kama saa hii.
Naomba isomwe andiko. Tusiongee mambo mengine. Maana andiko umetoa wewe ndio tunalijadili na kuhoji na hiyo. Na kuhoji na andiko hiyo. Hiyo andiko inasema wewe uende kwa siku ya mtu ama uchague yako uridhike na akili yako.
Hata kama umetoa kwa mtu lakini umeridhika nayo. Si ndio?
Na huyo mtu alitoa wapi?
Vile amekufundisha unaridhika naye kama vile wewe umeridhika.
Haya, mpe huyo. 5:29 Matendo.
5:29.
Yaani nyinyi watu bana. Wacha niwaambie. Unajua unaweza ukaona kana kwamba tunafanya kazi hii tu hivi hivi. Wakati wa mwisho ndio mtajua tulikuwa watumishi wa Mungu.
5:29.
Na itakuwa wakati huo hauwezi ukabadilisha. Yaani ishafika. Unaona wakati watu walikuwa mvua imenyesha na Nuhu mlango imefungwa, wakaanza kuitana. Hivyo ndivyo itakuwa kwa watu ambao wanasikiliza injili hii, wanafanya mioyo yao kuwa migumu. Wanaanza kutafuta tuandiko twa kupiga piga ukweli. Soma andiko hili.
Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
Hey, ndio kufanyaje kuliko mpe. Kati ya wanadamu na Mungu unafaa utii nani?
Mungu.
Haya, nipe Mungu mahali alichagua Sunday ikawa siku ya ibada.
Unajua Sunday ni jina kama vile iko Jumamosi. Unajua Sunday hata si ni jina
Ni siku ya kwanza Sunday.
Imeitanishwa na juma.
Hata tuondoe hiyo jina, tuiite first day of the week. Siku ya kwanza ya juma.
Ndio.
Kuna mahali Mungu alichagua siku ya kwanza ya juma?
Hapana.
Na wewe mbona ulichagua
Siku ya kwanza
ya juma? Ni ya kufanya ibada ama ni ya kazi?
ya juma
Ni ya kazi ama ni ya ibada?
ni mahali umeikuta ikianza. Kama wale walianza walikuwa wameanza siku ya Sunday ndio ilikuwa ya Saturday,
Mpe huyo tusome Biblia, tusiongelee watu.
ya saba.
Tunasoma Biblia. Biblia ndio inasema siku ya kwanza ya juma ni Sunday. Si watu. 24:1 kitabu cha Luka. 1.
24:1 inasema hivi katika 24:1 Luka:
Ndio.
hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakayaleta manukato.
Ndio. Mpe maiki. Unaona hawa watu walienda siku ya kwanza ya juma ambayo walipata Yesu amefufuka, ambaye ni Sunday. Sawa eh? Sasa mimi nikakuuliza kwa mujibu wa Biblia, siku ya kwanza ni Sunday. Kuna mahali Mungu amesema ni siku ya ibada? Kunaye? Si ndio Yesu amefufuka? Mpe huyo 16:12 Marko.
Inasema hivi, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Yesu kufufuka ana nini? Nao kwenda mpe. Kumbe siku ya kwanza ya juma mtu anachukua jembe, anaenda wapi? Anaenda wapi? Kwa mujibu wa hiyo haya, anaenda wapi?
Shamba.
Na sasa wewe unaenda kanisa, nani alikwambia? Maiki ni yako, jibu. Nafikiri tutafika hapo, hapo tu ndio mwisho. Wengine tutajibu.
Mimi nauliza la mwisho, mimi ni Isaya. Okay.
Isaya.
Mimi na Isaya.
Haya, habari yako.
Nzuri.
Hiyo ndio swali ya mwisho ya Isaya.
Sawa.
Haya, uliza.
Mimi nauliza hivi, nyinyi mnatujaji kwa ajili ya siku ya Sunday.
Ndio. Si. Unatuweka sisi aje? Sisi tunasoma maandiko.
Okay, watu wa Sabbath.
Si watu, Biblia ndio tunatumia.
Okay.
Hapa usiweke mtu.
Haya, ni sawa basi.
Haya.
Kulingana vile unaamini Biblia, unasema hatufai kuabudu Sunday.
Si nasema, Mungu anasema.
Aha. Okay, anasema basi. Na mimi nauliza swali.
Uliza.
Soma amri ya 4 vizuri. Tuanzie hapo kwanza.
Isomwe kutoka 28.
Amri ya 4 yote.
Aisomwe kutoka 28. Ama usome Walawi 23:3.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku hiyo sifanye kazi yoyote wewe, wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndio. Ndio.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa.
Ndio hiyo imeisha.
Soma andiko la Jacob 2:10.
Kwa maana mtu awe yoyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Ukivunja amri moja umevunja yote. Ndio hiyo.
Na mimi nauliza wewe, maandiko inatueleza vizuri sana. Unapoishika hiyo siku ya Sabato, uishike wewe na watu walio katika boma lako. Unataka kusema uko na uhakika gani kwamba hata wewe kama unatenda yaliyo mema, hata bibi yako anayatenda ama wale walio katika boma lako? Maana andiko inatuambia katika Yakobo kwamba ukijikwaa kwa neno moja umekosa juu ya yote. Maana yule aliyesema usizini pia alisema usiue. Kwa hivyo kama umeua na ujazini, kwa hivyo umekuwa mvunja sheria. Kwa hiyo wewe unatii Sabato, hatukatai, lakini una uhakika gani? Maandiko imesema kwamba na walio katika boma lako pia. Wewe unataka kusema maandiko, hata angalia wanafunzi wengine wakakuja kwa Yesu wamwambie vizuri sana, ng'ombe ikianguka katika shimo lako, katika shimo siku ya Sabato hautaitoa kwa sababu ni siku ya Sabato.
Uliangusha ama ilianguka?
Ikianguka,
Na wewe unaangusha kwa nini?
mimi sikia swali vizuri. Ng'ombe ikianguka katika shimo siku ya Sabato hautaitoa kwa sababu ni siku ya Sabato.
Anasema imeanguka ama umeangusha?
Ikianguka
Basi hiyo inatolewa.
hiyo inatolewa.
Maana ni jambo la accident.
Hujafanya kazi.
Ni dharura, ni kitu ya dharura. Biblia Yesu anasema Sabato ni ya kuokoa, si ya kuua.
Na sasa, na ndio maana nakwambia, ndio mimi nakwambia hivi.
Sasa unahoji nini?
Unajua wale walikuwa wanalalamika, manake Yesu labda aliponya mtu siku ya Sabato.
Hakuna mahali amri ilikuwa imekataza mtu asiponywe Sabato. Ilikuwa ni mapokeo yao. Walikuwa wanamstaki na mapokeo, si andiko.
Lakini msituambie mambo na siku, sababu siku haiwezi fanya.
Sio sisi tunakuambia mpe huyo.
Hapana.
Wanasema tunakuambia na Mungu anasema. Mungu akisema siku unamuhoji, ati asikwambie. Hebu soma hiyo amri. Inasema nini?
28 Kutoka.
Sasa usituambie baada ya siku na Mungu ndiye anakuambia. Sasa sisi tunakuambia na Mungu.
Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato.
Mpe. Anasema kumbuke nini?
Uikumbuke siku ya Sabato.
Na wewe unasema tusikuhoji kwa nini?
Unajua sisi wote tunapoenda kwa kanisa na tuamini kwa jambo moja,
Jibu swali. Hapo imesema ikumbuke nini?
siku ya Sabato.
Ni mimi nimesema ama ni Mungu?
Unajua, okay, ni Mungu amesema, sikatai.
Sasa unapokataa kukumbuka siku ya Sabato, unakosea mimi ama Mungu?
Unakosea Mungu.
Sasa
Lakini Wacha nikwambie kitu moja. Unajua, wacha kuangalia tu mambo ya Sabato peke yake.
Si nani amekwambia naangalia pekee?
Angalia yale,
Hawa Waislamu ni mahubiri ya Muhammad ni mtume, ni Sabato.
angalia hizi amri zingine zimeandikwa huku.
Na ndugu yangu, nani ameangalia moja?
Umezishika zote. Wacha kuangalia moja peke yake,
Unajua wewe ndio unakuja kuniwekelea maneno.
sikuwekelei Sabato.
Leo ni wewe umekuja na hiyo swali. Sawa? Si mimi nilikwambia ukuje uulize hapo. Ni mimi nimekuuliza uliza Sabato.
Naelewa.
Kwa nini hujauliza ya roho ama ya uzima ama ya kuzini?
Hapana. Nimeuliza Sabato sababu niliona ni kama ndio jambo liko hapa.
Aya, uliza ya kuzini na ya kuiba uone kama sitakujibu.
Hapana, na mbona ujibu lile? Wacha kuzini kuiba. Kuzini kuiba imeandikwa vizuri sana.
Ndio nasema hivi, hapa imesema ya amri ya nne ikumbuke siku ya nini?
Sabato.
Ya tano ikasema waheshimu nani?
Baba na mama.
Sasa ukikosa kuheshimu baba yako ni dhambi, si dhambi?
Ni dhambi.
Ukivunja Sabato ni dhambi, si dhambi?
Ni dhambi.
Sasa unataka niseme nini?
Sasa ndio mimi namaanisha hivi, tushikane vizuri sana.
Wewe unataka tuseme Sabato ilikwisha ama iko?
Mimi nasema hivi,
Kama ni wewe, nikupe microphone hii. Unaweza ambia hawa watu waje.
mimi naweza ambia watu hivi, kama unaenda siku ya Jumapili kanisa, wewe enda. Na wewe enda.
Nani ali andiko?
Kwa sababu gani? Vile umeamini haitakuja kutangua kwamba ati sijui wewe hukuenda siku ya Sabato na wewe ati hukuenda siku ya Sabato na hukuenda siku ya Sabato, ulienda siku ya Jumapili na umetenda haya mambo yote, ati hutaingia mbinguni. Mbinguni wanaingia wale majina yao yameandikwa. Hata wale wanafunzi walienda kuponya watu na kuwaombea, walikuja wakasema, angalia shetani anatutii.
Hebu kuja ndugu yangu, simameni hapa. Nataka nikuulize swali hapa ujibu.
Angalia.
Sasa hapa tuko na huyu mtu alizini.
Yeah.
Naye huyu akavunja Sabato. Nani ataenda mbinguni katika hao wawili?
Hakuna mwenye ataenda.
Kwa hivyo huyu alivunja Sabato ni dhambi?
Ni dhambi.
Huyu alizini ni dhambi?
Ni dhambi.
Na wewe unaambia watu wavunje nini? Sasa unafundisha watu nini? Waende jehanamu.
Hapana, kuna mambo ingine tuongee ukweli. Hakuna vile utatuambia ati kuenda tu Jumapili peke yake ati utasema ati
Haya, microphone hapa mzee. Kuna mwenye yako na swali kwako.
okay, uliza.
Warumi 10:17.
Warumi 10:17 inasema hivi, katika kitabu ni cha Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia
17. Ndiyo. Imani huja kwa kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Mimi nataka niulize, imani ya Jumapili imetoka wapi katika imani ya Kristo ya maandiko? Na nipe aya, sitaki kujua, nipe aya.
Unajua imani huja kwa kusikia.
Kwa kusikia.
Wacha turudie ndio imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Aya. Ndio. Ndio.
Haijalishi ili neno la Mungu umelisikia. Hata saa hii tunasikia neno la Mungu ni Jumapili, si Jumapili, ni Sabato, si Sabato, lakini tunalisikia. Tutajazwa na imani kwa sababu gani? Tumeisikia. Kwa hivyo sasa
Aya, subiri, subiri. Inasema imani huja kwa kusikia, ngoja, ngoja, neno la Kristo.
sikia na kusikia neno la
Nataka unionyeshe kwa hiyo maandiko neno la Kristo la Jumapili katika Biblia. Nipe aya, nataka aya kwa sababu imani huja kwa kusikia maandiko.
Sasa hata
Nipe Jumapili kwa maandiko, sitaki maelezo
okay, Jumapili sitakupea kwa sababu unajua okay, ni sawa, mimi nitaenda Jumapili kanisani na hakuna mtu ataniambia niende Saturday.
kwa sababu hakuna. Aya, mpe aya, mpe. Alitusomea aya Yakobo 2:10.
Ndiyo
Inasema nini?
inasema, maana mtu awe yoyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Keti ndugu yangu. Ndiyo. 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 Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 na 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 na 4 inasema hivi, katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 inasema na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunaishi ikiwa tunashika amri zake
Nasemaje? Kumjua yeye Kristo. Endelea. Tunaishika. Na kama hatushiki tunavunja moja ambayo ni kuvunja yote.
tumekosa.
Soma, soma.
Yeye asemaye ninamjua wala sizishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake.
Ni muongo wala kweli haimo ndani yake.
Haya, uko na uhakika gani kwamba wewe umeyashika haya yote Ama umeshika Sabato na haya yote umeyashika pia, uko na uhakika gani?
Kuna hakika, wewe mwenyewe tunaenda kwa maandiko yale yameandikwa.
Uko na uhakika gani? Sababu sikatai, maandiko inatueleza vizuri sana. Ukimtazama mwanadada akipita umtamani, umezini na yeye. Uko na uhakika umezini na wangapi? Sababu haujawahi, huwezi sema hujatamani.
Wewe unanijua mimi?
Sikujui, lakini sikujui na sikuwekelei.
Nimetamani wangapi? Basi usiniwekelee kile hujui. Tuongee maandiko.
Ndio mimi nasema hivi.
Waibrania
Mimi nasema vizuri, wacha
8:10.
Ubaya, hii ni mjadala wa maandiko.
Waibrania 8:10.
Ukikohoa toa andiko, maneno utapeleka huko kwenye unaenda.
Ndio. Wakati unasoma kitu ya kwanza, ikiwa imani huja kwa kusikia neno la Kristo, hakuna popote palipoandikwa Jumapili iwe siku ya ibada katika Biblia. Kwa hivyo sio imani ya neno la Mungu. Soma Waibrania 8:10.
8:10. Maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli
Hii sasa nyumba ya Israeli, watoto wa Abrahamu, baada ya siku hizo, asemaje?
baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika.
Katika nia zao ndio. Alafu
Inasema hivi, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao,
nami nitakuwa Mungu kwao.
nao
Amri za Mungu zikiandikwa katika nia yako na katika roho yako. Kama haijaandikwa unavunja yote, kwa sababu ukivunja umevunja ingine. Basi inasema nini? Mungu anasema nini? Ndipo nitakuwa Mungu kwao.
kwao.
Ukikataa amri za Mungu, Mungu wa mbinguni si Mungu wako.
Amen.
Na hii Sabato wanaikataa. Soma Isaya 66 23 24 22 23.
Sasa tuangalie mbinguni, sasa Sabato iko huko.
Ndiyo.
66:20 inasema hivi katika Isaya 66:20, niko hapo.
Ndiyo. Yasemaje? Ndiyo.
22.
22 inasema hivi,
Yasemaje?
inasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Kama vile mbingu hii dunia ifike mwisho, Mungu aumbe upya katika mbingu mpya na nchi mpya. Endelea.
nitakazozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndiyo.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote
Halafu kila Sabato watu wanaenda wapi? Wote, si Waisraeli peke yake, wote, hata wewe na mimi. Watafanya nini?
watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Wewe ukikataa kwenda Sabato na mbinguni watu wanaenda kushika Sabato, wewe utaenda wapi?
Usinijibu, huyo amenipea mic.
Andiko, unapojibu jibu kwa andiko.
Na mimi naweza jibu kwa andiko, lakini huenda ikawa sijui basi, lakini naweza itamka, sijui haswa ni wapi, lakini nitakueleza.
Hebu itamke.
Na mimi nasema, unajua nyinyi mnachukulia sisi, mnajichukulia wanasabato wanajichukulia kuwa ni watenda haki, hawana makosa. Manake kwamba
Nani amesema? Wewe umesema ama tumesema?
ni vile huwa mnatuhukumu kwa ajili ya siku, sababu
Nauliza hivi ndugu yangu. Andiko limesema nani mwenye aliweka siku, ni wa Sabato ama Mungu?
kulingana na unajua ni Mungu.
Sasa unawaigizia wa Sabato wapi?
Na sasa nyinyi hamfai kutukosoa, sababu Mungu atukosoe.
Nyinyi mkikubali kidogo kidogo, Mungu awakosoe.
Atukosoe.
Atatoka mbinguni akuje hapa kuwakosoa ama na wakosoa na maandiko?
Anatukosoa na maandiko.
Akasema siku ya saba ni nini?
Ni Sabato.
Usifanye nini?
Usifanye kazi yoyote
Ukiona mtu anafanya kazi siku ya Sabato, anakataa maagizo ya nani?
ya Mungu.
Wewe unafanyaga?
Okay, na mimi nakwambia hivi, unajua nyinyi ni wanasabato, sikatai, lakini mbona mnatuhukumu kwa siku ya Sunday? Mnamaanisha nyinyi mnafanyanga yaliyo haki yote.
Mpe huyo. Mpe huyo. 31:9 Methali. Sio sisi tunakuhukumu ndugu yangu. Ni maandiko yanakuhukumu na tumepewa ruhusa tu. Sikia isomwe. So.
31:9 anasema usihukumu.
Methali.
Swali zitakuwa kesho. Huu ndio mtu wa mwisho. Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki.
Ufanyeje? Basi Mungu anakubali uhukumu kwa haki. Utumie maandiko. Kama ni mtu anazini, mwambia Biblia inasema usizini.
Lakini sisi ni watenda haki.
Hiyo ni ukweli. Na ile sikiliza na kuhukumu mtu ni vile utamwambia wewe enda jehanamu. Kuna mtu tumepeleka? Mwenye atakuja kuhukumu kupeleka watu jehanamu ni nani?
Kama wewe unanihukumu kwa siku na unakosea
Mpe maiki. Mpe maiki. Mwenye atakuja kupeleka watu jehanamu ni nani?
wewe kama unatuhukumu kwa siku, wacha nikwambie, wacha ukiwa unatuhukumu kwa siku na unaua, kwa hivyo haina haja ya kutuhukumu.
Si unijibu, jibu swali. Mimi sijakuhukumu. Nimeua nani?
Sijasema umeua, nasema wana mtu kwa unamaanisha, sisemi wewe unaweza kuwa mwenye haki, mtenda haki kabisa, lakini wewe kanisa lako unamaanisha kanisa lako wewe wote wako na haki, wote hawatendei kosa hata moja.
Mimi nauliza hivi kidogo kidogo. Kuna sikiliza kidogo kidogo, ndugu yangu, naomba usikilize kidogo. Hawa watu wako hapa, hatuwezi kujua ndani yao, sawa eh?
Hatuwezi jua.
Lakini tukiona mmoja ameenda pale anazini, tukiwa wahubiri tutamwambiaje?
Mtamkosoa, mwambie hiyo jambo halifai.
Kwa sababu na lile hauoni.
Umeona? Lile hauoni, hauwezi mkosoa sababu hauoni.
Kwa hivyo ukiona mtu anavunja Sabato na unaona, unamwambiaje?
Wacha kurudi Sabato. Nimekuambia tu kitu moja.
Tuombe, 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 tumalizie hapa. Haya, tuombe.